Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Tukumbushane. Mada yetu leo mezani tulionayo nasema mitandao ya kijamii kwa kijana. Tunaenda kuangalia mitandao hii tunaitumiaje upande wa vijana. Tutaenda kuangalia faida yake na athari zake. Ni mimi wako Mr. Reagan Supporter, takuwa wote mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nini maana ya neno mitandao ya kijamii? Tunataka kwanza tuangalie hapo ili tujue huko mbele kwamba mitandao ya kijamii maana yake ni nini. Tunapozungumzia mitandao ya kijamii tunazungumzia moja kwa moja teknolojia ambayo tunayo kwa muda huu hapa, kwa kipindi hiki dunia ilikofikia, ambao ndo utandawazi. Sasa tunapokuja kusema mitandao ya kijamii kwa kijana, tunataka tuangalie matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii na tunataka tuangalie matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Moja kwa moja tukianza kabisa na pointi yetu ya kwanza kabisa, tunazungumzia mitandao hii ya kijamii inaweza kukurahisishia swala zima la kimawasiliano. Tukisema swala zima la kimawasiliano ni swala moja pana. Kijana anaweza akatumia mitandao ya kijamii kumrahisishia katika shughuli zake. Mfano kama vijana walio wengi saizi wanajihusisha na masuala mazima ya kilimo, anaweza akatumia mitandao ya kijamii kumsaidia kuweza kutambua baadhi ya mbegu ambazo atashindwa kuzifikia kiurahisi, ila kupitia watu ambao wako sehemu hiyo, sehemu husika ya kumtumia zile mbegu, anaweza akapiga picha wakamtumia kwenye njia labda ya WhatsApp, wanaweza akapiga picha wakaongea naye live kumuonyesha aina ya mbegu zilizopo pale na ubora wake. Moja kwa moja ikawa rahisi kijana kupata mawasiliano na kujua ni mbegu gani nahitaji na mbegu gani inanifikia shambani. Hiyo ni sehemu nzima ya mawasiliano. Tunazungumzia mawasiliano. Pia kijana inaweza kumsaidia hata kama yuko mbali na mazingira ya nyumbani kwake, inaweza kumsaidia moja kwa moja kupata taarifa za nyumbani, mambo yanaendeleaje. Aidha akapiga WhatsApp call akaongea na watoto pale nyumbani kwa kuona kwa njia moja kwa moja ya video, ikamrahisishia kujua maendeleo ya familia yanaendeleaje. Hiyo ni sababu ambayo inamsaidia kijana, yani mtandao kuwa faida katika uendeshaji wa maisha yake na shughuli zake, na pia kujua maendeleo ya familia. Hiyo ni sababu ya kwanza kabisa. Sababu ya pili tunasema mitandao ya kijamii inaweza ikamsaidia kijana kutanua wigo wa kufahamiana na watu wengine. Tunajua saizi katika mitandao ya kijamii kuna magrupu mbalimbali yanaanzishwa, vijana wanakaa wanajadili mada mbalimbali nzuri kuhusiana na maendeleo, wanajadili masuala ya kilimo, wanajadili masuala ya shule, wanajadili kila kitu kupitia magrupu. Inafika hatua mpaka watu wanachukua maamuzi moja kwa moja ya kwenda kuonana na kukutana. Tayari ni jamii mpya ya watu, moja kwa moja unakutana nao, unafahamiana nao, mnajuliana hali, moja kwa moja una urafiki unaanzia hapo hapo. Hiyo pia ni sababu ya pili ya faida ya mitandao ya kijamii. Faida ya tatu tunayozungumzia, faida ya mitandao ya kijamii kumrahisishia katika shughuli nzima ya kimasomo. Kwa namna gani? Ya kwanza kabisa tunaweza tukazungumzia kwa wanafunzi walioko mashuleni eza masekondari au walioko mashuleni eza kwenye mavyuo. Moja kwa moja inamsaidia kijana kupitia yale magrupu aliyokuwa nayo, wakafanya group discussion au wakafanya mawasiliano na aina yoyote ya dharura kuweza kukutana na kufanya discussion ya aina yoyote kuhusiana na masomo yao, aidha labda kipindi cha mitihani, aidha tu kusoma, kujadili masuala ya kawaida kabisa. Pia inaweza ikamsaidia kijana kwenye kutumiana notes na kuweza kuzipokea na aidha kuzifanyia printing au kuzibakisha katika simu yake kuweza kumsaidia kusoma kwa hapo mbele. Hiyo yote tunazungumzia faida ya mitandao ya kijamii. Hapo hapo kwenye upande wa kumsaidia shughuli nzima za kimasomo kupitia mitandao ya kijamii, mfano kwenye YouTube, kijana anaweza akafika kwenye YouTube akaweza kubrowse kitu cha aina yoyote, akasoma, akaona kabisa kwa mfano wa picha na video, ikawa ni sehemu nyingine ya kujifunza. Tunaona vijana wengi sana wanatumia Google kuweza kudownload, kutafuta maarifa mengine tofauti tofauti. Yote hiyo ni faida ya mitandao ya kijamii. Tukisema faida nyingine ya mitandao ya kijamii kwa kijana, tunasema kuona vitu vipya. Tukisema kuona vitu vipya, tunazungumzia vijana wengi walioko saizi wanafanya shughuli zao katika mitandao, aidha kuposti bidhaa za aina yoyote, aidha kuonyesha shughuli zozote anazozifanya yeye. Sasa tunaposema kuona vitu vipya, inawezekana kupitia mitandao akaweza kuona shughuli zingine watu wengine wanazoendesha zinazofanana na aina ya shughuli anayoifanya yeye. Tayari ikawa ni ongezeko lingine katika aina yoyote ya biashara anayoifanya yeye. Mfano, tunaona mtu anaweza akatumia mitandao ya kijamii nje Kuangalia shughuli zingine nje, jinsi watu wanafanya, aidha za mavazi, aidha uuzaji wa pochi, aidha uuzaji wa viatu. Kwa hiyo naye akaona matoleo mapya mengine ya viatu au akaona design nyingine mpya kabisa za viatu zikaweza kumsaidia kuongeza katika biashara yake aina nyingine ya fashion katika shughuli anazoweza kufanya, aidha kama ni ya nguo, aidha kama ni ya uuzaji viatu au uuzaji wa pochi au uuzaji wa perfume, ikamsaidia pia mitandao ya kijamii. Kwa hizo ni faida chache ambazo tulikuwa tunaziangalia kupitia mitandao ya kijamii ambayo kijana anaweza akatumia kwenye kumsaidia. Sasa tumetoka kuangalia faida za mitandao ya kijamii, pia tunataka kwenda kuangalia athari za mitandao ya kijamii. Athari gani zinaweza zikatokea katika utumiaji wa mitandao ya kijamii? Kwa sababu mitandao ya kijamii kweli ina faida yake, na pia mitandao ya kijamii pia ina athari zake. Na athari hizo zinaweza kawa sisi wenyewe vijana ndio wasababishi wa kwanza kabisa. Tunaenda kuangalia athari ya mitandao ya kijamii kwa makundi tofauti tofauti. Tutaanza na kundi la kwanza, vijana wa kike, tutakuja kundi la pili, vijana wa kiume, kundi la tatu tutamalizia kwenye usalama. Sasa tukianza hapo kundi la kwanza kabisa la vijana wa kike, tunaona saizi vijana wengi sana wa kike wanakaa katika mitandao kuweza kukopi tamaduni za nje na kuweza kuleta tamaduni hizo katika nchi ya Tanzania. Tunaona saizi wako mabinti wengi sana. Unaweza ukakuta tu mfano mdogo tu, naomba nisieleweke vibaya. Mabinti wengi wa kike wanaweza kukuta huku kafuga kucha mkono wa kushoto ndefu, mkono wa kulia ndefu, mpaka wanajiuliza hivi huyu mtu shughuli za kufua, kuosha vyombo au kula chakula, anakula chakula cha aina gani? Kwa hiyo yote ni utamaduni ambao mtu anachukua utamaduni ya nje anauleta katika nchi ya Tanzania, wakati nchi ya Tanzania hatujazoea vitu kama hivyo. Tukienda athari nyingine kwa upande wa vijana wa kiume, wako nao vijana wa kiume walio wengi kabisa wanaweza kuiga utamaduni wa nje wanaoleta katika nchi ya Tanzania. Tunaona vijana saizi mtu anaamua kuvaa vipuli, tunaona saizi kijana mtu anaamua kuvaa mlegezo, lakini ukija kuangalia hivyo vitu vyote kijana wa kiume anayojifunza ni vitu ambavyo hajaanza kujifunza ndani ya familia, ni vitu ambavyo anaviona katika mitandao ya kijamii. Tukija katika upande wa usalama, napozungumzia katika upande wa usalama, tunaona saizi watu wamekuwa kipaumbele, wamekuwa wako haraka haraka sana sana. Kuna matukio mbalimbali yanatokea, mtu kabla hajaambiwa hili tukio kwamba linaweza likafika kwenye jamii, moja kwa moja tayari ameshariposti. Wakati mwingine moja kwa moja inampelekea shida yeye na serikali, au weza moja kwa moja inampelekea shida yeye pamoja na jamii nzima inayomzunguka. Hiyo ni kwa kifupi tu athari nzima za mitandao ya kijamii, japo tunajua athari ziko nyingi sana na watu wengi wanafahamu athari nyingi tofauti tofauti, lakini tumejaribu tu kufikisha kwa kiasi kidogo tu, kiasi kidogo. Ni mimi wako Mr. Reagan Supporter, ambao tulikuwa wote mwanzo wa kipindi hadi saizi mwishoni wa kipindi. Nilikuwa willing kushirikisha maarifa namna hii kijana mwenzangu, kwamba wote tupate elimu, na pia usiwe mchoyo kumshirikisha na mtu mwingine maarifa na.